Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo imeweza kufika ambayo tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na mashindano yetu ambayo yanafanyika kila msimu na kila mwaka, na mwaka huu 2026 nitaongea tu kwa ufupi kwa sababu leo sio siku sana ukajielezea sana, watu wanahitaji vitendo sasa hivi, ni vitu vya wazi. Kwanza naweza nikashukuru tumepata wadhamini, ila tumepata mdhamini mkuu ambaye kwa sasa atakuwa ni Nanasi Cargo, na tumeandaa mashindano ambayo yalikuwa bora zaidi. Mimi nadhani tuvipe muda, vitaonekana kila kitu.
Sawa, watu washashuhudia Kabwili Cup. Tuambie mwaka huu Kabwili Cup imekujaje, lakini na itakuwa inafanyika vipi?
Kwa msimu huu hapa ni Kabwili ya tofauti. Kwanza Kabwili Cup ni ya tofauti sana, kama unavyoona tuna wadhamini wakubwa zaidi kama Nanasi Cargo, Nanasi Group, tuna wadhamini ambao watahitaji kutafuta vipaji Gosa. Pia tuna mdhamini ambaye yeye anahusika na mambo ya furniture, anaitwa Kamondo Furniture. Kwa hiyo mimi nadhani ni msimu ambao kwanza wa kukuza vipaji, wachezaji kuonyesha, lakini kwetu sisi wenyewe ni msimu ambao sio wa kujifunza, kwa sababu ni msimu wa sita huu. Kwa hiyo sio ni msimu wa kujifunza, ni msimu wa kuwaonyesha mashabiki hichi ambacho tumewaandalia kwa sasa.
Sawa, taratibu za ushiriki ziko vipi, kuchukua fomu na timu ambazo zinahitaji kujiunga, utaratibu kwa?
Si mashindano yetu ndani ya misimu yote ni bure, hamna kiingilio chochote, kwa sababu mchezo ni furaha. Na kama upande wangu mimi nahangaika kuwatafuta masponsa ili tuweze kufanya kitu kizuri. Mimi naomba tu wachezaji wenzangu waweze kunipa support, nimewaletea kitu hichi ili tuweze kufurahia wote.
Sawa, zawadi labda kwa washiriki zitakuwa vipi? Bingwa na watu wengine?
Zawadi zetu kwanza naweza nikasema mashindano yanashirikisha timu 16. Yanashirikisha timu 16 na mashindano yetu yatakuwa yamepangwa katika home and away. Yani michezo itakuwa ni minne mpaka unafika fainali unakuwa ni mchezo wa tano. Kwa hiyo kutakuwa na michezo miwili ya home and away ambao raundi ya kwanza kuna watu watacheza mchezo wa kwanza na wa pili watarudiana. Kutakuwa na robo fainali na nusu fainali na fainali. Na zawadi zetu za mashindano, bingwa atapata ng'ombe wawili na medali 20, kombe kubwa, na mshindi wa pili atapata mbuzi wawili na medali 20, na mshindi kuna mchezaji bora na zawadi za mfungaji bora. Mfungaji bora yeye atapata kiatu, kipa bora atapata gloves, mchezaji bora wa mashindano atapata kiatu na kiatu cha kombe. Kuna mchezaji chipukizi pia naye atapata kiatu. Kuna zawadi ya timu yenye nidhamu itapata mipira miwili, na kuna zawadi zingine ambazo mdhamini wetu mkuu yeye atakuja kuziweka wazi yeye kama yeye na Nanasi Cargo.
Sawa.
Lini mashindano yanataraji kuanza na wapi atakuwa na kitovu chake na atakuwa anachezea wapi?
Tunatarajia kwanza mashindano kutumia uwanja mmoja ambao utakuwa huu Tabata Twiga, na mashindano yataanza tarehe 18 mwezi wa pili 2026 katika uwanja huu wa Tabata Twiga. Kwa wale ambao wanatoka Ubungo, wanatoka Buguruni, unashuka Mwananchi, ukiulizia unaletwa. Kwa wale ambao wanapita Kimanga, wanatokea Segerea, wanakunja kuelekea Bima kuja Kimanga, ukiuliza pia nao utaelekezwa hadi hapa. Sisi tunawakaribisha watu wote mje kupata burudani, mje kufurahia na iwe Ramadhani yenye heri na yenye baraka kwetu.
Tarajie timu yako na wewe utakuwa una timu pia, lakini pia hujataja tuzo ya kipa bora au kwa sababu pia na wewe ni mshiriki pia?
Hapana, kuna zawadi pia ya kipa bora. Mashindano yote lazima yawe na lazima uangalie kuna tunzo ya kipa bora ipo tumeweka, na kiukweli mimi sina timu yoyote. Mimi napenda burudani, natamani watu waje wafanye kazi, washindanie kitu. Nadhani itakuwa ndio wakati mwafaka kwa sasa.
Kwanza naitwa Caroline, ni director wa Nanasi Cargo na Nanasi Group, ambayo Nanasi Cargo inajishughulisha na kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, while Nanasi Group inajishughulisha na kuagizisha magari kwa ulipaji wa kidogo kidogo Kuwekeza yani kidogo kidogo mpaka unamiliki gari yako kutoka Japani. Na tumeamua kushirikiana na wenzetu Kabwili Cup kwa sababu tumeona kuna kitu ndani yao. Unajua ukishaona mtu ana juhudi, lazima na wao ili zile juhudi zake zizidi kukua lazima ummotivate. Tunammotivate vipi? Ni kujumuika nao, kujua changamoto zao, kuweza kuzitatua ili waweze kusonga mbele.
Labda nyinyi ofisi zenu zinapatikana maeneo gani, na pia mmeandaa kitu gani special kwenye Kabwili Cup?
Tuna zawadi mbalimbali. Pia ofisi zetu sisi zipo Posta za limited, zipo Posta, naamini za kuagizisha magari zile ziko Posta Salamanda Tower floor namba 5. Waili za kusafirisha mizigo zipo Kariakoo, Tandamti na Swahili. Yes. Zawadi zipo nyingi, kebe kebe.
Karibu, tuambie jina lako na ofisi yako, na tuambie mashindano haya yatakuwaje.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Haji Omari Salumu, ni katibu wa waamuzi wilaya hii ya Ilala. Nafurahi sana kushirikiana na Mr. Kabwili katika mashindano haya zaidi ya msimu wa sita sasa, na msimu wa tano, msimu wa sita. Sisi kwetu kama chama cha waamuzi wilaya ya Ilala ni fursa kubwa sana tunapata katika mashindano haya. Na fursa ya kwanza, waamuzi wangu ndani ya wilaya ya Ilala wanapata michezo mingi zaidi, wanapata uzoefu wa kuchezesha, lakini pia wanapata ajira kwa sababu wakija wanachezesha na baada ya hapo wanapata kitu kidogo, lakini si pesa zaidi katika mashindano haya. So, na kitu ambacho tunafurahia, tunapata fursa kubwa sana. Mwamuzi bila kushiriki mashindano yote ni kazi bure. So, ukishasoma lazima uje uwanjani upractice, upate uzoefu na ukuze uzoefu wako. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mr. Kabwili kwa kuandaa mashindano haya. So, na kwetu sisi anatuinua kiasi fulani upande wetu wa waamuzi. Asante sana.
Kwa tayari kupata ama kutekeleza kuchezesha kwa sheria 17 katika michuano hii.
Ya, ndio tuko tayari. Ndani ya wilaya yangu ya Ilala tuna waamuzi best kabisa, na waamuzi wanachezesha ligi kuu, na waamuzi wanachezesha daraja la kwanza, first league na mashindano mengine yote ndani ya wilaya hii na mkoa huu. Kwa hiyo tuko tayari kuleta waamuzi bora katika mashindano haya, tuko tayari kuja kutekeleza sheria katika mashindano haya.
Karibu.
Jina, cheo,
Asante.
maandalizi so far yako katika level gani kuelekea kuanza kwa mashindano?
Naitwa Veronica Tosi almaarufu Babra, natokea Gosta Entertainment.
Maandalizi ya michuano,
Maandalizi yako tayari, tutaanza tarehe 21 kwa sababu asilimia kubwa ya under 15 wako mashuleni. Kwa mechi zao zitakuwa ni weekend, Jumamosi na Jumapili. Basi
timu ambazo zitashiriki
timu ziko 8.
Mratibu, karibu tuambie maandalizi ya Kabwili Cup yako vipi na tutegemee nini msimu huu?
Asante. Kwa majina kwanza naitwa Nyaudu. Mimi ni mratibu wa mashindano Kabwili Cup. Hii tunasema season yetu ya sita tunaenda. Season yetu ya sita, mimi kama mratibu na kamati yangu tumejipanga kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, na mwenye haki ya kuwa bingwa ataenda kuwa bingwa, mwenye haki ya kutokuwa bingwa basi atajipanga kwa ajili ya msimu mwingine. Lakini mimi na kamati yangu tumejipanga kwa ukubwa kuhakikisha tunafanya jambo, kwa sababu hili jambo ni tunasema ni leo letu wote wana Tabata na ambao hapo Tabata, kwa sababu kuna timu zingine nazo zipo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Mara nyingi kuna timu wanaamini wao ni watemi. Nyinyi kama waratibu mmejiandaaje kuweza kuwakabili?
Sisi bahati nzuri tuna sheria zetu, tuna sheria, mashindano yana sheria na kanuni zake. Kwa hiyo sisi tunachoangalia tu tuna vifungu vyetu, na wenyewe timu tumeziambia jana kwenye kikao kwamba tukawe wasemaji wazuri kwa mashabiki zetu, ili isije katokea hapa ukaonekana umeonewa, kumbe wewe mwenyewe umeshindwa kuambia mashabiki zako. Sisi tumeandaa hii burudani kwa sababu sisi watu wa mpira, sisi watu wa mpira, cha kwanza tunapenda mpira, ndio maana tumeandaa hivi. Hatutaki mambo ya kupigana, hatutaki ugomvi. Yaani ikitokea umefanya Kitu chochote tofauti na sisi tunachokitaka, manake kwenye mashindano yetu haumo. Hiyo kanuni ipo inajieleza kabisa.
Mwenyekiti, karibu, tuambiaje, mmejipangaje hali ya usalama na kuhakikisha Kabwili Cup inakuwa bora kabisa?
Mimi nashukuru ndugu watangazaji. Kwa majina naitwa Ibrahim Rashid Kachala, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Twiga, kata ya Kimanga. Mashindano haya kwa uwanja huu wa Twiga sio ya kwanza. Kabwili ana mfumo wa kila mwaka kufanya haya mashindano. Kwa ni mashindano haya ni mashindano endelevu, lakini pia mimi kama mwenyekiti nimejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama unapatikana mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Nimejipanga hivyo. Kwa maana hiyo tunazikaribisha timu zote zije, mpira utakuwa mzuri, mpira utakuwa wa amani na hakutokuwa na shida yoyote ndani ya uwanja wa Twiga.